Kwa vizuri, namshukuru.
Umepata ushindi bwana, magoli 2-0 dhidi ya Geita Gold. Unazungumziaje performance kwenye mchezo wa leo?
Performance ya kawaida kwa sababu mechi yenyewe ulikuwa unaona inajieleza kwamba tulikuwa tunahitaji ushindi wa hali ya juu, lakini matokeo unaona kama hivyo yalotokea hapo, tumepata goli mbili. Alhamdulillah tumefunga ligi.
Lakini bila furaha.
Sahihi kabisa, kwa sababu sio malengo yetu. Malengo ilikuwa ubingwa, ubingwa tumeukosa, tukawa tunaipambania nafasi ya pili, nafasi ya pili nao tayari tushaikosa. Kwa hiyo malengo ina maana yamevurugika, lazima utakuwa kinyonge sana. Ndio.
Kwa hivyo matokeo haya umeyapokeaje ama umepokeaje nafasi yenu ya kushiriki shirikisho baada ya kuondolewa kutokana na kutofanya vizuri kwa msimu huu?
Hapa tujipange tu upya na inaumiza kweli yani. Yani hapa mpaka dakika hii mimi hata nguvu ya kuongea sina, lakini tujipange upya. Kama tumeangukia kwenye hiyo shirikisho basi tutapambana nayo, lakini haikuwa malengo na sio malengo ya Simba hivyo.
Basi unapewa nafasi ya kuzungumza msimu huu kwa upande wako wewe kama shabiki, umekuwa ni msimu wa namna gani kwako wewe?
Ni msimu ambao kwa upande wetu kama sisi Simba, maana nikisema sio mimi, upande wetu Simba ni msimu ambao umekuwa mgumu sana toka tulipoanzia ligi mpaka leo hii imefika tamati. Ni msimu ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu hata ushindaji wetu wa mechi ambazo mpaka zimesababisha kufika nafasi hii ya tatu ni ushindi ambao tulikuwa tunaupata, na baadhi ya mechi zingine tukiwa tunapoteza. Kwa hiyo ni msimu ambao ni mgumu sana. Ndio.
Sawa, ubaya labda wa matokeo yenu mpaka mmefika kwenye hatua kama hii, nini ambacho naamini kilikuwa kinawakwamisha sana?
I say, yani changamoto ni nyingi sana, lakini mimi naweza nikasema labda wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaopambana uwanjani. Maana ukisema viongozi au ukisema labda kocha, bado unarudi tena kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji hao ndo hatua ya mwisho na hao ndo nafasi yetu ya mwisho ya kutupatia sisi ushindi. Kwa hiyo kwa viongozi waangalie hii hali ambayo imetukuta ndani ya msimu huu ambao haijawahi kutukuta katika misimu yote ambayo iliyopita, ndio msimu huu imekuwa kubwa sana. Yaani kama aibu, msimu huu ndio tumepata aibu kubwa sana. Kwa hiyo watuangalizie kwenye msimu ambao unakuja, watuletee usajili ambao wa kutosha, wachezaji ambao watakuwa na hali ya kupambania timu kwa muda wote. Asante.